Jana kama ambavyo umesema nilikuwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kama ulivyosema mimi ndo nilikuwa field presenter pale. Yanga ndo bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini ilitokea mistake kwa upande wangu.
Sawa.
Kwanza nitumie fursa hii kuomba radhi kwa maana ya uongozi wa Yanga. Nikiwa pale nilisema Yanga anakwenda ameshiriki michuano hii kwa kubebwa na Simba Sports Club kwa maana ya ila akiwa kwenye kombe la shirikisho hatua aliyofika, yes, timu nyingine tatu ambazo zilichukua nafasi.
Shirikisho kufika hatua ya robo fainali.
Yani niweke wazi kwamba Yanga ni bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na wameweka rekodi ya kumaliza ligi kuu kama unavyojua bila kupoteza mchezo.
Naam, bila kufungwa
Hakika hili saluti kwa Yanga na wa kuonyesha hilo, umeona jinsi kishindo walichoweza kuanza nacho hiyo jana.
katika ligi ya mabingwa.
Yes, kwa hiyo nikasema timu hii ilibebwa na Simba katika kushiriki kwa maana ya mafanikio haya, lakini ukweli mtazamaji, haikuwa hivyo.
Na Simba na mafanikio ya Simba
Niombe radhi kwenye uongozi wa Yanga. Yanga anakwenda kama bingwa kwa maana ya kwamba bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara tena ambaye hakupoteza mchezo hata mmoja, lakini Simba wao wamejibeba wenyewe kwa maana ya kwamba kwenye kumaliza nafasi ya pili.
kumaliza nafasi ya pili.